Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza lenye unaandika kidato cha sita watamba, shule ya Fedha Boys yaongoza kitaifa, mwanafunzi wao pia aongoza, mtoto wa bwana shamba awa kinara kitaifa. Mwingine asema hajawahi kulala zaidi ya saa 5, shule za serikali na binafsi, ngoma droo 10 bora, Meta ya Mbeya yashika mkia. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Wanafunzi 38,853 wamefaulu mitihani yao ya kidato cha sita kati ya watahiniwa 40,753 waliofanya mtihani huu mwaka huu, huku matokeo yakionyesha kuwa shule za serikali na binafsi zimeenda sambamba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA jana, wanafunzi 35 walishindwa kufanya mitihani hiyo baada ya kuugua ghafla. Na habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni CUF sasa yaiweka Ukawa pagumu. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa la Chama cha Wananchi CUF limeutaka uongozi wa chama hicho kusitisha uamuzi wa kumpata mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyama vinavyounda Ukawa hadi suala hilo litakapojadiliwa kikatiba ndani ya chama hicho Julai 25. TCRA yatishia kufungia Radio Free Africa Uhuru FM ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Lakini pia CCM inamhitaji Lowassa ili ishinde uchaguzi, asema Kingunge. Ni mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru amesema CCM inamhitaji waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu na kukitaka chama hicho kujadili jambo hilo ili kuondoa tofauti zilizojitokeza kabla ya kupiga kura za kumchagua rais na wabunge. Dkt. John Magufuli awavuruga upinzani ni habari katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mwananchi. Inasema vyama vya CCK na CUF vimesema vimeshangazwa na hatua ya CCM kumtangaza mgombea wake wa urais Dkt. John Magufuli hadharani na kumwaga ahadi, vikieleza kuwa huko ni kufanya kampeni na kuvunja sheria za uchaguzi. Na katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili, mtoto wa bwana shamba awa kinara kitaifa ni wakati Ramadhani Gembe anafanya mtihani wa taifa wa kidato cha sita miezi miwili iliyopita. Hakuwahi kufikiri angeshika namba 1 kwa ufaulu kitaifa licha ya jitihada zake za kujituma. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha huyo mtoto Ramadhani Gembe. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza lenye laandika Kingunge aendelea kumpigania Lowassa, awatuhumu viongozi wa serikali chama kutumia nguvu kumkwamisha, asema uamuzi huo umetia doa historia ya CCM aliye na viongozi wastaafu, awataka kusoma alama za nyakati, asisitiza mpasuko ndani ya chama. Lakini pia polisi waua majambazi wanne. Ni watu wanne wanaosadikiwa kuwa ni majambazi katika kijiji cha Masheshe kata ya Nyebionza wilaya ya Karagwe mkoani Kagera wameuawa baada ya kutokea majibizano ya risasi baina yao na polisi. Urais Ukawa wairudisha CUF vikao vya baraza kuu, yasisitiza bado haijajitoa kwenye umoja huo. Ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Majira. Na ukurasa pili kwa gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema wanasiasa wakataa makubaliano ya mkopo Ugiriki. Ni siku mbili baada ya Ugiriki kufikia makubaliano na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kupokea mkopo utakaonusuru uchumi wa nchi hiyo. Wabunge kutoka chama tawala na wale wa upinzani mjini Athens wameonyesha upinzani mkali kwa makubaliano yaliyofikiwa. Kagame apitishwa kugombea tena ni habari nyingine katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili. Inasema wabunge wa Rwanda wamepiga kura ya kuidhinisha ombi la kutaka kubadilishwa kipengele cha katiba kinachoweka ukomo wa urais na hivyo ili kumfungulia njia Rais Paul Kagame kugombea urais wa muhula wa tatu. Habari nyingine ni Umoja wa Mataifa waridhia makubaliano ya nyuklia. Habari hii inatoka Addis Ababa, Ethiopia. Inasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameyakubali makubaliano yaliyofikiwa jana katika hatua za pamoja za Irani na kundi la 5+H huko Vienna, Austria. Na kwa upande wa gazeti Mtanzania Afrika Yakinifu katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni CUF waitega Ukawa, Lipumba Sakaya waeleza sababu ya kukosa vikao, kikao cha baraza kuu kuamua kubaki au kujitoa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Inasema chama cha wananchi CUF kimezidi kutoa mtihani mzito kuhusu hatima ya umoja wa katiba ya wananchi Ukawa, huku mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na naibu katibu mkuu wake Magdalena Sakaya wakilazimika kukacha vikao vya umoja huo kwa kile kinachoelezwa kunusuru nafasi zao. Wavulana washika mkia kidato cha sita, Feza Boys Runzewe St Mary's za tisa 10 bora, lakini pia Bariadi, Ilongero, Kilangala, Lugoba za mwisho ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti ya Mtanzania.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati huo, Majaliwa amesema serikali inao katika kuweka uwekezaji zaidi ya bilioni 1.8 kwenye sekta.
Lakini pia naandika Wenje aitikisa Mwanza, habari hii inapatikana ukurasa wa tatu. Ni mbunge wa Nyamagana Ezekiel Wenje jana alichukua fomu ya kutetea nafasi hiyo katika jimbo hilo, kitendo kilichosababisha shughuli za uzalishaji katikati ya jiji la Mwanza kusimama kutokana na maelfu ya wananchi kujitokeza kumsindikiza kwenda ofisi za chama hicho.
Akizungumza wakati wa uzinduzi mkutano wa utekelezaji mkakati huo, Waziri Majaliwa amesema kutekeleza upangaji wa nguvu